Katika upande wa kimichezo hapa kunako SQF Michezoni, nikwambie tu Shomari Kapombe na Fiston hawajakutana uwanjani tangu Mayele alipojiunga na Pyramids FC ya Misri mwaka 2023 akitokea Dar es Salaam Young Africans. Hata hivyo, wawili hao sasa wamejikuta wakikutanishwa lakini nje ya uwanja baada ya wote kuteuliwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mashindano ya klabu za Afrika wa mwaka 2025. Katika orodha iliyotolewa na CAF leo ya wachezaji 10 wanaowania tuzo hiyo, Mayele na Kapombe wametajwa. Mchango ambao wawili hao wameutoa kwa klabu zao katika msimu uliopita umeonekana kuwabeba na kuwafanya waingie katika kinyang'anyiro hicho. Mayele aliiongoza Pyramids FC kutoa taji la ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita, ambapo aliifungia mabao 6 yaliyomfanya awe mfungaji bora. Kapombe alitoa mchango mkubwa kuiwezesha Simba kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika akicheza zaidi ya 90% ya mechi zote. Unakumbuka ile fainali eh? Klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba walipoteza mbele ya RS Berkane. Ukiondoa Mayele na Kapombe, nyota wengine wanaowania tuzo hiyo ni Ismail Belkacem, Blati Toure, Issouf Dayo, Emam Ashour, Ibrahim Adel, Mohamed Hirmat, Mohamed Chibi na Osama Lamlui. Hao ni wachezaji ambao wapo katika kinyang'anyiro hicho cha tuzo. Katika SQF Michezoni, mimi ni Boniface Allen, Bwana Fundi. Kumbuka kuendelea kusubscribe, like na kucomment.